Sana sana rozari hii ni vyema kusaliwa wakati wa maombi maalum, novena, yaani siku tisa. Hapo ndipo utaelekeza nia zako kwa Mungu Baba, kwa sababu yeye ni mwaminifu na mwingi wa huruma na rehema. Sala zetu kupitia kwa mama yetu Bikira Maria ambaye ndiye msaada mkubwa kwa wenye shida na mfariji mkuu wa wenye taabu na mahitaji ya kila namna. Vile vile rozari hii utaweza kuisali siku ya Jumanne na Ijumaa kwa nia ya pekee kuombea roho zinazoteseka toharani za familia, jamaa na marafiki wetu, ili mama yetu aweze kuziombea kwa Mungu Baba, kusamehewa na kufika mahali pema mbinguni. Mama yetu Bikira Maria wa mateso ametoa ahadi saba kwa wale watakaosali rozari hii kwa bidii na kwa imani. Ahadi hizo ni: 1. Amani katika familia zao. 2. Wataangazwa kufahamu mambo ya kimungu. 3. Watafarijiwa katika maumivu yao. 4. Sala zao zitajibiwa. 5. Watalindwa katika vita ya adui yao shetani. 6. Watamuona Bibi yetu saa yetu ya kufa. Na 7. Wanaoeneza ibada hii watachukuliwa mbinguni moja kwa moja. Faida ya kusali rozari ya mateso saba ya Mama Bikira Maria. 1. Inamsaidia mtu kutambua mabaya na mema na kumpatia muhusika uwezo wa kuachana na dhambi ya mazoea, mabadiliko ya kweli kutoka ndani mwa mtu. 2. Inamsaidia muhusika kupata mapema zaidi majibu ya nia zake alizojiwekea. 3. Kushiriki mateso ya Mama Maria ambayo yameambatana na mateso ya Yesu mwanaye. 4. Unapata neema alizotutunzia Mama Bikira Maria kwa kusali rozari hii. 5. Inasaidia kufahamu nia ya adui zako, wao wenyewe wanakuambia kwa kugeukana.